Niambie mume wangu.
Nalo basi mke wangu. Yaani kikubwa nachokiona mimi mke wangu, yaani yale mazingira ya kijijini na ya huku mjini ni tofauti kabisa.
Tena sana sana tu, ni kweli mume wangu. Tumeshazoea wenyewe kijijini kule, tunaenda zetu mapolini huko, tunaenda kutafuta zetu mboga mboga na kuni, tunakuja nyumbani mchana tunasonga ugali tunakula. Lakini huku sasa kama vipi tunatafuta matunda huku, kila kitu pesa, hakuna matunda, hakuna nini, hakuna nini.
Mke wangu, mjini gharama, mjini kila kitu pei, kila kitu hela. Yaani ni bora hata kule kijijini mambo tu ni oya oya tu, lakini sio huku. Unajua mke wangu, yaani kikubwa ambacho nilichokiona mimi kule kijijini na huku kijijini, unaweza ukishikwa hata na haja ukaingia kwenye vichaka ukachukua jembe ukaenda ukapiga ukachimba ukaweka mizigo yako ukafukia, kiatu kimetembea.
Kweli.
Lakini sio mjini. Mjini kila kitu ni hela. Leo mimi nimeenda zangu nini, nimeenda zangu huko mjini huko, sawa, nikashikwa na haja chooni, nimeambia shilingi 200.
200?
200 mke wangu, na pale umebandika kabisa bango pale, haja kubwa shilingi 500, kuoga buku. Haya, maisha yetu yenyewe sisi huku ni ya kuunga unga kama hivi, ndo tumekuja kuianzisha kina pangu pakavu tia mchuzi. Tunafanyaje sasa? Ndo mtu umetoka zako kwenda kutafuta huko, useme labda umepata chochote kitu, urudi, haya umeshikwa na haja, na binadamu lazima ashikwe na haja. Nimeenda chooni mara mbili mara tatu, narudi na nini sasa nyumbani? Na unajua hali ilivyokuwa imekaba mke wangu, nadhani hapa tulipo tunadaiwa kodi hapa kama sio miezi mitatu minne. Baba mwenye nyumba unamjua,
Na sipati picha hata akija huko leo.
na hapa tuna miezi kama minne au mitano hatujalipa kodi yake. Hapa kwa nina wasiwasi na baba mwenye nyumba mwenyewe jinsi anavyojua kuyachapa ule maneno yenyewe. Anasema mambo mengine ni heri, bora hata tungerudi kijijini au tungebaki tu kule kule. Yaani maisha mjini unaona kabisa, yani sasa hivi yanaelekea kunishinda kabisa.
Amina mume wangu, lakini tujitahidi. Kwani wenzetu waliokuja huko akatoboa na nini na sisi tuna nini? Tuendelee kupambana. Alafu nikwambie kitu, mimi nimepata wazo mume wangu. Yaani wewe unavyoenda kwenye mahangaiko yako, nitafutie kwa sababu mimi naweza kupika uji wa mchele. Nitafutie msingi japo kwa hata shilingi 10,000. Tunanunua vikombe, zile sufuria kubwa ile inatoka na nyumbani ndani sipo. Nijaribu kupika uji wa mchele nitembeze, ukipata kidogo mimi nikipata kidogo tunachanganya mume wangu. Wewe unasemaje?
Alafu jelo sijalifikiria ujue. Unajua ndio maana mke wangu mimi nakupenda sana, unajua una akili. Alafu sijui sijafikiria kabisa kama una utaalamu hicho kitu. Lakini na hata hivyo mjini ukitaka kutoboa mke wangu, kuwe kuna watu ambao kukushika mikono. Mimi naona kuna watu sana wanapeana sana michongo. Sasa wewe mimi huku hamna ninijua. Atanipa mchongo nani zaidi ya kuhangaika mwenyewe? Lakini kwa wazo lonipa hilo nitalifanyia kazi mke wangu. Wazo moja zuri.
Ni kweli na kushikana mikono hiyo ipo, ila hata ukitoka ukakutanizia kama vile wanajenga jenga, ukionyesha ukarimu na hekima, hamna nadhani hata kuacha. Kikubwa kazi ni ukarimu na hekima tu. Ukienda pale, jamani, naombeni kazi, umeenda siku ya kwanza wamekunyima, siku ya pili wamekunyima, siku ya tatu usichoke, siku ya nne watakuchukua mume wangu.
Yangu kusema kweli umenipa ushauri moja mzuri sana.
Ni kweli.
Na hii pia itakuwa ni njia rahisi tu ya kufanikisha majambo yetu. Kikubwa tu ni kupambana na kuombeana tu dua. Nitalifanyia kazi hilo mke wangu.
Sawa mume wangu.
Maana hakuna kingine kinachoniumiza kichwa zaidi tu ya kodi ya mwenye nyumba.
Mimi mwenyewe kinaniumiza kichwa hicho hicho, ila Mwenyezi Mungu atatusimamia, tutapata kodi yake mume wangu.
Sawa. Maana kijijini tushazoea hamna masuala ya kodi huku sasa. Tumeyatafuta wenyewe.
Kijijini mchawi kutafuta udongo tu kukandikia pale.
Ndio hili mke wangu, mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa tumelitafuta la mjini tumelipata. Tunatamani tunakurudi kijijini mambo haya.
Sijaiona. Ila tusiwe na tamaa kurudi.
Tusishindwe.
Tupambane. Sasa Mimi nimepika upo kwenye poti.
Tayari.
Upo muda kabla hata hujarudi. Sasa tunakuja kula hapa nje ama tunaenda kula ndani?
Ni wewe? Hey, masiara.
Umeanza.
We mke wangu hivi hapa tena hivi unaona hali yenyewe hii mitoto mitoto mambo ile pangu pakavu tia mchuzi mitoto yenyewe siku hizi ya mjini mimi nimeiona ukiweka tu na yenyewe imekusimamia haya.
Ukiambia karibu imekaa chini.
Wewe msubirie karibu. Wanaanza kukuuliza hiyo nini? Hiyo nini? Mwisho wa siku kaa kadondoka. Ndani mke wangu ndani. Masiara. Pamoja tunapata kwa shida. Hapo tena tuanze kukaribishana.
Hilo nalo neno.
Maana kuna wengine watu wazima wengine wao.
Nayo kwamba ni mambo mengi viatu.
Mkeka tuache.
Mkeka tunawacha. Tunakuwa mambo tunarudi hapo.
Tunarudi tena kwa.
Hodi. Hodi. Wenyewe jamani, kwamba humu ndani wapangaji wote mmetoka au?
Karibu.
Leta dharau au sio? Mimi napiga hodi kumbe wenyewe mmejifungia ndani tu huko. Tena bora umetoka wewe kiburushuti. Mume wako yuko wapi?
Ndani.
Yuko ndani? Muite hapo. Oya, muite basi.
Mume
Ango.
Mume wangu.
Mke wangu.
Nani?
Nuka.
Pumbavu sana. Tunamfuatilia kodi miaka yote, mtu aleti kodi. Oya, time. Kama kidume kweli yani. Yani mapema yote umesha kula nini, umetoka zako na maji. Hivyo mwanangu, kodi yangu mimi unanipa lini?
Hamna mzee.
Aha.
Labda naomba baada ya wiki mbili hivi nitakuwa nimeshakukamilishia.
We! Koma mzee. Koma kabisa yani. Ujue wewe ndugu haujanisaidia mimi yani haujanisaidia kununua tofali wala cement, unasikia wewe? Alafu hii nyumba nimejenga mwenyewe, hii nyumba sio ya urithi. Nimejenga kama vile biashara yangu. Sawa? Alafu isitoshe umri wako wewe na wa kwangu, yani umepishana kidogo tu. Kwani ulishindwa nini kuwa na nyumba yako? Ulishindwa nini kuwa na nyumba yako? Miezi minne sasa, huu mwezi ndio wa tano hujatoa kodi. Kila siku kesho kesho kesho, wiki moja. Hasa sikiliza. Siku hizo nakupa mbili. Hujatoa kodi yangu, unaondoka hapa. Tena utaondoka na nguo ulizokuwa umezivaa tu.
Mzee. Siku mbili kwangu zitakuwa hazitoshi. Kwa nini usinipe wiki mbili pindi nitakuwa nimeshakamilishia tu?
Wiki mbili, wiki mbili ya nini? Usinipangie mashati kwenye nyumba yangu, unasikia? Hapa ni siku mbili tu. Yaani naondoka leo natoa mguu hapa. Nikirudi ndani ya siku mbili haujatoa kodi, nguo nitakayokuta umevaa wewe na mke wako ndio itakuwa safari yenu. Utaondoka utaacha kila kitu ndani. Kitanda na godoro itakuwa ndo thamani ya hela yangu ambayo mimi nawadai ya miezi minne. Umenielewa Kiswahili?
Lakini ungenielewa.
Umenielewa Kiswahili?
Lakini kwa nini usinielewe tu mzee wangu?
Siwezi kukuelewa. Yaani wewe utakuwa unielewe mimi, sio mimi nikuelewe wewe. Kama umenielewa mimi sina haja ya kukuelewa, sawa eh? Nahitaji kodi yangu ndani ya 2 days. Nimemaliza mzee. Mimi sijajenga nyumba kwa ajili ya kuja kutoa misaada kuomba omba sijui siku mbili siku tatu, sitaki.
Mimi sijui hata hii hali itaisha lini. Maana Kama ilivyomsikia alivyowaka.
Hadi nimechoka mume wangu. Ila nini mume wangu? Usijali. Mungu atatusimamia, tutapata kodi yake. Usijali mume wangu.
Sawa.
Tuondoke ndani, acha mawazo mengi.
Sasa mke wangu kila kitu ndani.
Naomba nisikilize kwanza. Unajua maisha yenyewe hapa liko kweli magumu lakini eh?
Sasa mke wangu akisema au unaridhika na hii hali?
Acha hizo kwanza nisikilize basi eh?
Kuvumilia.
Hali ya sasa unaiona na hivyo unaondoka. Hamna chochote ndani. Unaniachaje sasa mume wangu?
Mke wangu, nimekuachia shilingi 30,000 pale. Sawa. Katika hii wiki ambayo mimi naiondoka mimi, ile inaweza kukusaidia ukajibana bana, mambo yakaenda vizuri. Sawa. Kwa sababu hii hali ya kukaa kila siku hapo kugombana na wenye nyumba, mimi kwangu sasa imeshanichosha. Imefikia tayari mwenye nyumba anaongea paka mambo ya dharau. Sawa, imekuwa ni kila siku mimi ni mtu wa kuumia tu. Sasa ni heri bora nitoke niende nikahangaike huko nikae hata wiki mbili. Sawa. Katika hali ya kutafuta hata nikirudi mambo yakae sawa. Hivi unafikiri hali ya kugombana na wenye nyumba mpaka lini?
Sawa, mimi naondoka lakini moyo wangu hata haupo kabisa. Na hata sijalizika, yani hata sielewi.
Mke wangu, kikubwa ni kukunjua nafsi na kuniombea mimi dua mumeo huko nakokwenda. Mungu atie baraka zake basi tupate chochote kitu, tuje tulipe kodi ya watu na maisha mengine yaendelee. Sawa. Sasa hivi ni heri nimeona bora tu nitokome tokomee hata huko wapi huko vianzi vianzi ndani ndani huko Malela huko hata kwa mafundi ujenzi, kwa sababu kuna sikia watu wanajenga jenga sana. Ngoja na mimi nikatokomee huko, naweza Mungu akanyoosha. Tukapata chochote kitu, tukarudi hapa mambo maisha mengine yakaendelea. Eh? Kwa sababu tumehitaji wenyewe kuja mjini na mjini ndo kuko hivi sasa. Tutafanyaje? Lazima tupambane mke wangu. Haya, hata huo msingi unaotaka wewe wa uji sijui nini, hiyo 10,000 mimi naipata wapi? Kwa nitoke nikatafute. Kikubwa mke wangu ni kukunjua nafsi na kuniombea dua mume wako. Wiki moja sio mbali. Sawa, nitarudi na maisha mengine yataendelea. Au unapenda na hizi kelele za mwenye nyumba za kila siku?
Sawa. Mimi nafsi yangu inakunjuka. Ila naomba ukienda huko usinisahau mume wangu.
Ah, yani mke wangu nakusauje sasa hivi?
Maana sikia mafundi ujenzi akiendaga kujengaga huko anakutana kutana na watu wengine.
Da, sasa ni mafundi ujenzi yao sio mimi mke wangu. Wewe mke wangu vumilia tu, wiki moja sio mbali sana. Sawa? Nakupenda sana mke wangu.
Ah, mama kuombea dua.
Na ulivyokuwa mfupi mfupi wewe. Mwenyewe nakuacha nyumbani peke yako, ujichunge. Ujichunge.
Sawa.
Oh. Basi sawa.
Haya, bye.
Bye mke wangu.
Sibende zangu chooni. Sijui nifanyeje.
Mume wangu naye alishaondoka. Anaenda kukaa wiki nzima huko. Na baba mwenye nyumba naye akija sijui hata namfanyaje, lakini da, yani mume wangu wiki nzima, baba mwenye nyumba leo na ndo siku yake ya kuja, sijui akija nimfanyeje, maana na hilo gubu lake. Acha tu, bora angekuwepo mume wangu, anajua mwenyewe ongee naye vipi kuliko mimi, ila sijui nifanye jambo gani. Niwaza waza basi nifanyeje? Sawa, lazima nifanye jambo ili nimsaidie mume wangu. Ni lazima nimsaidie mume wangu, ile ni lazima.
Odi, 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 odi. Odi humu ndani. Odi. Jamani, wapangaji humu ndani hakuna?
Karibu.
Nyoko. Hem, njoo hapa. Nyumba yangu sijui sasa hivi mmeanza kuweka kamera, mbona sielewi? Wewe. Mume wako yuko wapi? Nyokolo. Kaenda wapi?
Kaenda kazini.
Kaenda kazini, si ndio eh? Kwa sababu mimi leo nilimwambia kuja kufuata kodi yangu, ndio muona leo aje na sound kwamba ameenda kazini. Siku zote kwa nini asiende kazini? Siku zote kwa nini asiende kazini, leo ndo hajasema kwamba ameenda kazini, si ndio? Na mimi mtoto mdogo mwe. Si ndio eh? Sasa sikiliza ng'ombe kitu. Mimi nataka hela yangu. Mume wako awepo, asiwepo. Ameenda kazini, hajaenda kazini. Nataka hela yangu. Yaani leo hapa sitoki bila hela. Na tena vyema kabisa nimekukuta umetoka hivi sijui na jinsi ulivyojiweka mwenyewe, utatoka kama jinsi ulivyo. Nitafunga mlango wangu. Na kila kilichopo ndani kule nitakitumia kama thamani ya kujilipa kodi yangu ambayo nawadai ya miezi 4.
Kweli kaenda kazini mume wangu.
Sawa, au ameenda kazini hajaenda kazini, mimi nimekuja kufuata hela yangu. Huna hela. Jinsi ulivyo hivyo unatoka. Nafunga mlango wangu. Kila kitu kilichoko ndani nitakiuza ili kuweza kufidia hela yangu ambayo nawadai. Sijui kama tumeelewana. Hapa haina haja ya mwenyekiti, sijui balozi, sijui nani, mimi kila kitu na finish hivi. Tumeelewana?
Baba mwenye nyumba, kuna kitu nataka niongee na wewe.
Unataka kuongea nini? Ndio yeye ndio uongea, si niko hapa.
Tukaongee ndani.
Nini unaumwa au? Mbona mimi sikuelewi, kwani una nini?
Hamna kitu. Tena tukaongee kuhusu kodi yako.
Tukaongelee ndani. Jambo gani hilo ambalo hatuwezi kumalizana hapa hapa nje mpaka niende ndani? Mimi hapa nimefuata kodi. Mbona unitia tena majaribuni?
Twende ukachukue kodi yako ndani.
Kwa hiyo hela ipo ndani.
Yako.
Mbona sikuelewi kwanza? Kwani una nini? Mbona unaona kama vile unawashwa au?
Wewe naye.
Hela ipo ndani.
Sio hivyo tu ndo yaani
Mimi sikuelewi. Basi kama kodi ipo ndani, kwa nini usiende kuchukua uniletee humu humu huku nje mpaka niingie ndani kwako?
Kwani hapo sichoelewa nini jamani, baba mwenye nyumba.
Wewe mke wa mtu eti alafu hapa mbele za watu vipi? Mbona mimi sikuelewi?
Wapangaji wetu wametoka, hamna hata mtu. Tuko peke tu mimi na wewe tu.
Mtoto wewe. Sasa kweli kwa seli mtatoboa kweli. Sasa nitakuwa nachukua kodi hivi. Ah. Kwa hiyo ndo tena kuchukua kodi. Na uhakika?
Sio kodi hela.
Eh.
Tafurahi.
Kuna mtihani. Basi usifanye hivyo basi barabarani bania. Mimi unanitia majaribuni saa hizi.
Basi twende ndani.
Sawa. Ili basi kwanza tu wenyewe.
Twende na wewe. Na mimi kinachungulia chungulia.
Ah, wewe.
Arudi saa hizi.
Na ndo kunguru mmoja ndo alipusha mbawa zake. Hapa kwangu, lakini kwa staili kama hii. Nani utapenda sana. Kwa hiyo sasa mimi nashukuru sana. Sikutegemea kama siku ya leo mwili utachangamka hivi. Nakushukuru sana.
Hapo mwanzo tu. Tusamee kodi yako. Utafurahi.
Kuna kusamea kodi hapo siwezi kusamehe. Ila kwa sababu tayari nipo na wewe. Na vitu ulivyonionyesha huko ndani maana mtoto sio. Yaani shazoea mitoto ya huku mjini kama mikuku mboila yani unaambiwa. Ukiligusa tu limelala eh. Yaani wewe mtoto wewe umetoka kweli kijijini. Yaani wewe umefumbwa. Mwale wa Kizaramo akacheza. Haina shida. Cha msingi tutafanya hivi. Kama utaendelea kunipa burudani kama ulivyofanya leo. Tutachofanya ni kwamba nitakuwa simdai mume wako hela. Lakini hakikisha tu akipata sawa, hajapata sawa, lakini kuanzia leo mambo yatakuwa baridi.
Basi hata mimi nashukuru.
Haina shida.
Utakuwa umetusaidia sana.
Hamna shida, limeisha. Sawa. Basi kwa hiyo. Jipe mafuta kidogo. Odi odi. Odi jamani. Odi. Wenyewe. We. Utakuja kuvunja miguu hiyo, hem rudi hapo tukae tuongee. Ah. Mwanaume gani unamkimbia mwanaume mwenzako? Hem rudi hapo. So, wewe kila siku unawaza vita tu kama vile unakaa Sudani vipi?
Karibu.
Vipi ndugu yangu? Mbona mimbio yote ya nini utakuja kuvunja miguu hiyo?
Hamna. Kawaida tu. Karibu.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie kitu Ramu. Unajua mimi mwenzako nimekaa nimefikiria sana. Maisha ambayo unapitia wewe hata mimi nishapitia kipindi hicho kati najitafuta. Kwa hiyo nimekaa nimewaza nikaona sina haja ya kufanyana kufanyia. Najua kwamba nakudai kodi huu mwezi wa 5 sasa. Lakini mimi nakupa nafasi. Ukipata utakuwa unaleta taratibu. Ukikosa sawa, lakini hakikisha unamaliza deni lako kidogo kidogo, yani usiwe na wasiwasi. Ukiniona usikimbie, usifanye chochote. Mimi sitakuja na kukupigia pigia hodi, sijui makelele, sijui nini. Sawa ndugu yangu,
Halo mzee, nitashukuru sana kwa hilo yani. Nitashukuru sana yani.
wewe kuwa na amani, kwa sababu haya maisha kuna leo na kesho.
Yaani siamini kabisa yani kama utakuja na hilo yani.
Ndio hivyo.
Maana mimi nilikuwa najua tu ndo yale yale.
Ndio hivyo ndugu yangu. Mambo bana, siku zote mambo huwa yanabadilika. Kwa hiyo mimi nisikuchoshe sana, nimekuja kwa ajili ya kuambia hilo. Acha mimi niondoke bwana, wewe ndugu yangu.
Shukrani mzee bwana.
Usijali.
Karibu bwana.
Pamoja sana.
Asante sana ndugu yangu. Sisi nikutoe.
Hamna, wewe kuwa na amani bwana. Wewe endelea kurelax.
Karibu sana mzee wangu bwana, karibu bwana.
Haina shida.
Mungu huyu ajabu. Good news. Kumbe safari zingine zinakuwaga zina baraka eh? Sasa niko nataka kukimbia nini hapa? Ila nakukalili huko. Mke wangu.
Mume wangu.
Yaani sitaki kuamini kilichotokea leo.
We.
Muda mwingine kana najiuliza hao ndo zile dua tena za mke wangu.
Kipya nini tena?
Safari zingine zina baraka.
Umekota milioni nini?
Afadhali hata ningekota milioni. Lakini hayo yote ni zile dua zako. Sasa wewe unataka kukunja. Si umeona sasa? Wewe umeenda zako sokoni, mimi umeniacha kama nimelala. Maana hata ndani sikuingia toka niliporudi safari yenyewe. Umeniacha kwamba hapa. Hodi hodi bwana, baba mwenye nyumba. Sikataka kukimbilia chooni. Huko.
Ungevunjika mguu nipe kazi ya kukuuguza.
Baba nini wewe? Unataka kuvunjika miguu huko. Kila siku tunataka kuishi kama tuko Palestina. Hebu njoo ukae hapa. Nikasema leo kumekucha leo. Huko kwenyewe nimeenda sio kama ndo nimerudi vizuri.
Hapaeleweki.
Tumekaa hapa. Nikaanza kusikilizia nini kinachotokea. Halo. Mungu anajua kubadilisha watu aisee. Mungu kambadilisha yule jamaa yule mzee. Badilisha kabisa yani. Pana ndugu yangu Ram, sikia wewe ndugu yangu, tuishi vizuri tu sawa bwana. Na mimi leo sasa sijaja na hilo. Mimi nichokuja kukuambia bwana, wewe najua kweli nakudai. Sawa, ila kikubwa tu wewe usiwe na wasiwasi. Wewe tafuta taratibu taratibu, najua maisha unayopitia wewe hata mimi nimepitia. Sawa, hizo changamoto ulizopitia wewe hata mimi nimepitia. Kwa kikubwa wewe tafuta taratibu, ukipata ukikosa, sawa, ndo maisha jinsi yalivyo. Na sio lazima unipe yote keshi, hata ukipata kidogo kidogo nipe. Najua ndo hicho ulichokipata.
We.
Kwa sababu hata mwenyewe nimekaa nimejifikiria nitakusumbua mpaka lini. Halo. Mke wangu mimi nilibaki na kustaajabu tu, yani nikasema rohoni, yani nikasema hivi ni yeye huyu au mwingine? Maana kwa kwenyewe nilikuwa nakuja huko najua kabisa hapa nyumbani kwangu namkuta tu mke wangu na sakafu tu, chumba chote hakuna kitu.
Sasa hivi baba mwenye nyumba kabadilika sana mume wangu. Mimi mwenyewe siku aliyokuja hata sikuamini. Na kaja nakwambia mpole. Oh, akija mumeo ongea naye, mimi sasa hivi kodi kidogo kidogo hadi mwenyewe nimeshangaa. Kabadilika, unajua kabadilika.
Yaani kawa mtaratibu kabisa.
Mungu kambadilisha wewe hadi siamini.
Yaani mke wangu mimi nilikuwa niko huko najua kabisa huko nikifika tu namkuta tu mke wangu na sakafu. Najua hakuna kitu chochote.
Mimi tulikosa tu muda wa kuongea, kusema kweli baba kabadilika sana.
Alikuja kiustaarabu.
Alikuja kiustaarabu, kawa mtu mzuri sasa hivi. Hadi mwenyewe siamini kwa kweli.
Jamani jamani.
Unajua kawa mtu mzuri.
Mungu amzidishie kwa kweli. Unajua kuna watu wengine kumbe wana huruma basi tu.
Yaani hata sijui kichokopo kinakuja anabwata bwata kitu gani. Sasa hivi amebadilika hadi la
Mke wangu kubwa hata hiyo lazima. Si unajua mtu anapokuwa anadai chake lakini baadaye akishaona kwa nini nafanya hivi, ndo kama alivyojifika akajifikiria akaona hapa nafanya sio.
kaamua kubadilika.
Sasa kikubwa tu hapa mke wangu na mimi hata kidogo kashanifungulia njia kidogo, hata tukipata hata 60,000, 30 kuku kipaja tunajipoza poza, 30 tunamwekea pembeni mpaka itapofikia.
Una
Na nilia kiasi kidogo dogo kasema
acha kitonga, tumtafutie kodi yake kidogo kidogo hivyo hivyo tumlipe.
yule kashabadilika mke wangu kutokana na maisha yenyewe. Sasa unapata 60 yote unapeleka yote? Hapana, unaweka nusu, nyingine unajivunja.
Akibadilika mara pili anashindwa, yani anakuwa tofu, yani mara nne ya mara ya kwanza kabisa.
Kwa tafurahi. Mabadiliki tena.
Acha niende zangu ndani kidogo nikaandae andae mazingira mume wangu.
Tena sio hata kuchelewa bana, nimetoka kuna njaa na nenge. Unajua nenge limenishika. Na kama kawaida ukimaliza unanitia ndani huko. Ila sasa hivi kutokana na Baunimba kapoza. Tagongea nje. Fanya hivyo mke wangu.
Na leo nimenunua kipaji cha broiler leo.
Ulijua nini?
Hatari.
Ah, wangu mwenyewe. Mungu huyu mke wangu anajua kubadilisha watu we. Sasa hivi karo chorde. Yaani amani hata nikutane naye hapo. Mungu amzidishie kila la heri. Mwe. Chap chap we. Wangu kwa vitu na kusifu unajua kupika.
Mm.
Na ule upishi wa kijijini ndo nauona huku sasa hivi. Na hapo kama niuze vipaji wewe umechukua kimoja, ungechukua hata viwili.
Hela yenyewe unajua tena huku kipaja kile pale 2000.
Ah, sema kuna kwa vitu bei.
Hatari.
Nini sasa umeanza hivi? Mimi masuala ya kutegeana kwenye chakula mimi ndo sitaki.
Nimeshashiba. Nimeshashiba.
Alafu mke wangu,
Mm.
unajua
Mm.
nimeshapata kazi. Sawa bwana.
Mm.
Kuna gorofa kule linajengwa. Na mimi katika watu waliochaguliwa na mimi nimo. Kwa hiyo kuna masuala kupiga zege nini. Hasa na kazi yenyewe kwa sababu kule ni kubwa. Hapa mimi nikimaliza tu kula hapa natakiwa niende. Na ule mziki sio kurudi leo leo. Ngana wiki moja. Kazi ndio imeshaisha. Sawa. Kwa hiyo hapa la msingi mimi ngoja nimalizie hapa. Kanichukulie begi langu. Mimi safari iendelee. Na sasa nimekuwa kama mtu wa malori hivi.
Sawa mume wangu. Dua zangu zikutangulie.
Amina mke wangu.
Mungu akutangulie mume wangu.
Amina.
Kienda kufanikisha jambo unalolifuata.
Ah. Sasa hivi baba mwenye nyumba kakunjua.
Mm.
Tunakula kwa amani kabisa.
Mambo yataenda sawa kabisa.
Fanya basi mpango nichukulie basi begi sasa.
Sawa.
Mimi namalizia tonge la mwisho hili.
Sawa.
Mambo.
Maji haya hapa ya kunywa haya hapa.
Bora.
Haya.
Kama mke wangu unajua kupika wewe.
Hapo tena.
Wanawake wa mjini kupika hivi hawajui. Ah. Maisha. Fanya haraka.
Haya.
Hamna hata watoto wa kutusimamia.
Ulikuwa unaokota hizo punje za chini au ulikuwa unazifagia fagia?
Hela nayo hiyo.
Hilo nalo neno.
Kijijini ukidondosha tonge la ugali unaambiwa weka na mboga yake juu. Sijui wanakula marehemu.
Wanakula marehemu.
Sasa mke wangu, nashukuru, asante sana kwa chakula.
Mm. Sawa mume wangu.
Acha mimi nikapambane.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Basi sawa.
Haya. Kazi njema mume wangu.
Haya mke wangu.
Haya.
Hayupo, nimekwambia katoka. Kaondoka kazini kwake huko wiki nzima, ndo kwanza na siku 3 tangu aondoke.
Asante sana. Unajua hapa nilikuwa nimekuja kuja tu, lakini ilikuwa ni yangu kukuona wewe. Ila kwa sababu ameondoka, mimi sina shaka. Naona ni usiku wa leo inabidi nje nilale.
Mama tatizo hiyo.
Matatizo ya nini? Ndo maisha haya.
Mpaka.
Eh?
Niambie.
Mimi nimekuja ni hapa kama hayupo mzee. Tunaanza kulirusha, tunaanza kupiga ngoma kuanzia sasa hivi mpaka kesho.
We, unalala.
Eh, kwani tatizo liko wapi?
Mzee hayupo. Yeye hayupo hapa, ngaja kuogopa.
Ndio hivyo unaambiwa hivi, paka kitoka panya tunatawala.
Waache bwana.
Au labda kuna tatizo.
Hamna tatizo lolote.
Sasa Basi nashukuru kwa hilo.
Ondoa shaka kabisa. Wewe tu kutelekeza ahadi yangu.
Mimi ahadi yako nimeshaongea na mume wako juzi. Nakumbuka. Nishaongea naye.
Sasa yeye umeogopa hawa wapangaji wako.
Sawa.
Nitakunogesha zaidi hapo ili utekeleze ahadi yako. Ila sasa usije ukabadilika kisa kitu ushapata unachokitaka. Siku mbili umebadilika, utakosana.
Vitu vizuri navipata kutoka kwako. Kwa hiyo na imani kabisa moyo wangu umetulia. Sawa. Tuanze ndani. Twende basi na wewe.
Sitaki kuamini ninachokiona. Kuamini ninachokiona kabisa. Baba mwenye nyumba. Kwa hiyo zile fujo zote, kelele zote, kwala yote, kumbe uko na lengo lako, si ndio? Kwa kodi unaonidai umeona ni malipo kwa mke wangu, sio? Hivi unajua thamani ya mke ni nini? Au thamani ya mke wangu inafanana na kodi unaonidai wewe? Nashukuru sana bwana nyumba kunifundisha maisha, ila pia namshukuru mke wangu kunifundisha pia maisha. Kule faraja zote zilizokuwa unanifariji, ushauri, kumbe uko na lengo lako, si ndio? Mke wangu, tumetoka wote kijijini, mimi na wewe, tumekuja mjini kutafuta maisha, lakini umeamua kunifanyia hiki ulichofanya, si ndio? Kwa haitoshi, kuna bora utoke na baba mwenye nyumba. Sawa mke wangu, siwezi kukulaumu kwa sababu ndio uamuzi wako uliochagua, Nishakusamehe mke wangu. Labda mwenye nyumba pia. Siwezi nikakulaumu kwa hili. Na wala siwezi nikakufanya chochote. Ila nashukuru kwa hilo. Hujui thamani ya mke wangu mimi ni nini. Na wala kodi unaonidai wewe haifikii thamani ya mke wangu. Hata kama ingekuwa ndo wewe usingejisikia vizuri kwa hili. Ila yote na yote siwezi nikakuhukumu kwa lolote. Acha tu Mwenyezi Mungu atanilipa. Mke wangu, nashukuru kwa hiki ulichokifanya. Nisiwe mwongeaji sana kwa hili. Yaani natamani nibaki hata huko nilipotoka, nikaendelee tu kufanya mambo yangu mengine kuliko kukaa tena hapa na wewe. Na wala sitohitaji kuingia tena ndani. Ah, hujui ni jinsi gani naumia ndani ya moyo wangu. Na laiti hata kama ingekuwa ni wewe, sidhani kama ungeridhika na hili. Mke wangu, ndio upendo wako ambao unataka kuonesha kwangu mimi? Eh? Thamani yako iko wapi kwangu mimi? Kwa nini unaamua kunifanyia kitu kama hichi? Mwenye nyumba, kwa kunisamehe kote, kumbe uko na lengo lako, si ndio? Nashukuru sana kwa hili. Na naomba Mwenyezi Mungu anisaulishe kwa hili. Na nitakusahau. Ila yote na yote, naona bora niwaachie muendelee na maisha yenu. Nashukuru sana.
Usiondoke.